Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi. Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
Kwa sababu Diamond sasa hivi huwezi kumweka katika Afrika Mashariki na Kati na Tanzania, yule unamtoa. Yule sasa hivi yuko katika dunia.
Mondi.
Yes, yeah, yuko katika dunia.
Kabisa.
Kwa sababu moja nakupa. Sababu moja nakupa ya msingi. Halafu nikwambie kwanza ukumbuke kwamba yule ndio mwanamuziki wa kwanza kusema mimi siwezi kupiga show chini ya milioni 10.
Dharau hiyo. Dharau.
Halafu hawa wengine wote wakasema huyu chizi huyu. Lakini mwisho wa siku kapiga kupiga. Anakula 100 na wale wote sasa hivi nao kwa mgongo wake wanakula 100. Yule ndo alisema mimi sitoki hapa bila kupanda ndege kwa mtu ananiita kupiga show. Watu waliguna hawajaguna. Mwisho wa siku huyo anakuwa pipa. Ndio maana nakwambia yule kiongozi. Sawa baba, yule kiongozi anayefuata wengine namba 1. Unajua wanamuziki wenginewe muda wao umesha kwenda.
Kina nani hao?
Lazima tukubali.
Wataje kabisa.
Tunaanza Alikiba.
Muda wake umeisha.
Kuna unazungumzia, ngoja kwanza nikwambie, watu najua na shida kutofautisha Diamond Platnumz na Alikiba. Kuna watu wanazungumzia sauti, lakini sisi hatuzungumzii sauti, tunazungumzia mziki kwa jumla. Uhalisia wa muziki. Usinani kama muziki kama nani sauti, hata Khadija Kopa na sauti nzuri. Sawa bwana. Tunakwenda hata Mzee Yusufu ana sauti nzuri, lakini tunazungumzia mziki ambao upo, yule anapiga mziki yule full package. Hatuzungumzii yani ile mwanamuziki unasimama, akisimama pale unasema huyu mwanamuziki anaamsha. Alafu kuna watu wanasema kwamba nyimbo zake sijui wazee. Sasa mtu kama wewe mzee unasikiza nyimbo za Diamond, unaangalia video zake, unatafuta nini? Diamond analenga vijana ambao ndio wengi kwa sasa hivi Tanzania. Unataka kuniambia vijana na wazee sasa hivi wengi kina nani? Tuweke pale uwanja wa shule nani labda uwanja wa tuseme Benjamin Mkapa. Tuwaweke pale Msondo Ngoma, tuwaweke na Sikinde, Twanga Pepeta. Alafu tumchukue Mondi tumweke shamba la bibi. Alafu niambie kwa Diamond kwa shilingi 15,000 huku kuwe bure. Alafu niambie watu watajaa wapi? Yaani ndio ujue kwamba yule ni mtu ambaye anapiga muziki ambao upo kwa sasa.
Na nimeona watu wengi wamezidi kumpongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kufungua milango ama kuonesha kwamba yeye pesa anayo. Na muda mwingi sana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba amekuwa akitamba kwenye mtandao kwamba yeye ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanaingiza pesa nyingi sana tofauti na wanamuziki wenzake ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona Mama Dangote anasema kwamba ni jambo jema sana Diamond Platnumz kuweza kumiliki private jet. Hiyo ni njia pekee ambayo wasanii wengi ama wanamuziki wengi wataweza kujifunza kupitia wewe Diamond Platnumz. Lakini bana, nimeona kuna comment ya mwanamuziki Alikiba. Alikiba kama Alikiba anasema kwamba hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kuweza kumiliki private jet. Hii itakuwa ni njia pekee ambayo itakurahisishia wewe Diamond Platnumz pale ambapo unakuwa unaenda labda Arusha, Mwanza, Singida, labda sema labda Morogoro, Simba kama Simba atakuwa anakwea pipa yake mwenyewe na wasanii wake ambao anawasimamia. Na nimeona kuna comment hapa ya nani huyo anaitwa Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kuweza kununua private jet, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki kutoka Dar es Salaam Tanzania kuweza kumiliki ndege yake binafsi. Nimeona pale nani Rayvanny, Vanny Boy, Rayvanny anasema kwamba Wasafi for life, ni kwamba yani Wasafi sasa hivi wanamiliki ndege yao. Na lakini pia nimeona nani yule anaitwa Salam SK, meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, anasema kwamba sasa hivi bado pikipiki kama sita, yale mapikipiki ya misafara ile. Kwa hiyo anasema kwamba sasa hivi bado pikipiki kama 8 ziweze kufika ili mambo yaweze kwenda. Ni kwamba wanamuziki mbalimbali kutoka Dar es Salaam Tanzania wameweza kumpongeza Diamond Platnumz kuweza kufungua milango kwa mara ya kwanza kabisa kumiliki private jet. Nimeona Harmonize anasema kwamba hongera sana kaka yangu Diamond Platnumz kwa kuweza kuonesha ama kufungua milango kwa mara ya kwanza kabisa kununua ndege. Na nimeona kuna comment hapo ya mwanadada anaitwa Zuchu. Zuchu bwana anasema kwamba hongera sana bosi wangu Diamond Platnumz kwa kununua ndege yako. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz pesa anayo. Lakini tukumbuke kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alisema kwamba kwa sekunde moja anaingiza shilingi 6,000. Hiyo ndo kauli ambayo alisema Diamond Platnumz kwamba kwa sekunde moja yeye Simba anaingiza shilingi 6,000. Kwa hiyo hii ni dhahiri kabisa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz pesa anayo. Na ukiangalia wakati mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao anaanza game ya muziki wa Bongo Flava, watu wengi walisema kwamba Simba kama Simba hawezi kufika popote kwa sababu Simba alianza ngoma zake za Twenzetu Mbagala, Nenda Kamwambie, ni ngoma ambazo zilimtambulisha Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wengine walimuita domo kubwa, wengine wakasema sijui nini na nini, mtoto wa nani sijui hawezi kufika mbali, lakini tuliona mwanamuziki Diamond Platnumz aliongeza juhudi kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na watu wengi walizidi kumpongeza Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, japo kuna wengine wanasema kwamba inakuwaje mwanamuziki Diamond Platnumz umekuwa na mafanikio makubwa kweli kweli. Na ukiangalia ni kwamba muda mwingi sana Diamond Platnumz amekuwa akisema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja mwenye mafanikio. Wengine mafanikio wanayo lakini ni madogo sana. Kwa hiyo Simba kama Simba anasema kwamba yeye ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamefanikiwa kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi. Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.